Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ataanza ziara ya siku 5 kuanzia tarehe 17 mwezi wa 4 mpaka Jumapili tarehe 21. Huu ni mwaliko wa Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan. Katika ziara hiyo atatia saini makubaliano katika maeneo 10. Lisungu David wa Kambona ana taarifa zaidi.
Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Januari Makamba, amesema hayo jijini Dar es Salaam kuwa miongoni mwa maeneo yanayotarajiwa kuingia makubaliano ni pamoja na ufadhili wa elimu ya juu, mahusiano ya kibiashara na uchumi, mitaji ya kiteknolojia, wawekezaji katika nyanja ya maendeleo, afya, maji na elimu ya juu.
Imarisha mahusiano ya kibiashara na kiuchumi kati ya nchi yetu na Uturuki. Nchi yetu inahitaji mtaji na teknolojia ambayo Uturuki wanayo. Nchi yetu inahitaji masoko ya bidhaa zetu ambayo yapo Uturuki. Nchi yetu inahitaji wawekezaji kutoka Uturuki waje hapa. Kwa hiyo na tumeona dalili yapo makampuni mengi makubwa kutoka Uturuki yanafanya kazi hapa nchini. Ni nchi ambayo ipo kwenye kundi la nchi 20 za uchumi mkubwa G20. Kwa hiyo ni nchi ambayo tukiwa nayo karibu kibiashara na kiuwekezaji tutanufaika kama Tanzania. Kwa lengo la pili hili linatupeleka Uturuki. Lakini kuna pia ushirikiano kwenye maendeleo kama mnafahamu. Uturuki inachangia kwa sehemu kubwa katika kusaidia nchi yetu katika jitihada za maendeleo kwenye elimu, kwenye afya, kwenye maji na kadhalika.
Baada ya kumaliza mazungumzo hayo, Rais Samia anatarajiwa kwenda katika jiji la Istanbul ambalo ndilo jiji la kibiashara ambako kutakuwa na kongamano la kibiashara kati ya Tanzania na Uturuki.
Kutakuwa na kundi kubwa la wafanyabiashara wa Uturuki wakubwa ambao wamechaguliwa na serikali ya kule kama ndio wafanyabiashara wanaoongoza ambao wana hamu na haja ya kuja Afrika, kuja Tanzania kuwekeza. Kwa hiyo tutakutana nao. Na pia Tanzania tutaenda na wafanyabiashara ambao na wenyewe wana hamu ya kuingia mashirikiano au bia na wenzetu wa kule au kuuza bidhaa kule Uturuki vile vile.
Lisungu David Kambona, Sky News Tanzania, Dar es Salaam.